Wakizungumza na kipindi hiki mara baada ya matokeo kutangazwa, baadhi ya wanachama wameeleza kuridhishwa na namna mchakato wa kuwapata wagombea ulivyofanyika, wakiongeza kwa kusema wanaimani na wagombea waliopita kwenye mchujo huo.
Naitwa Shida Asmani Mbembezi. Kwa kweli mchakato, mwandishi wa habari, ulikuwa ni mzuri. Mama Samia tunamshukuru kwa kuteuliwa na majina matano ambayo wagombea wote walikuwa na sifa sawa, lakini kwa kuwa tulikuwa tunahitaji mtu mmoja, mchakato umeenda umeenda, hatimaye tumempata mshindi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli kama watatupelekea kumpata huyo mshindi akarudishwa jina lake, kwa kweli Chama cha Mapinduzi kitakuwa na ushindi mkubwa kuanzia wa Rais Mama Samia mpaka wa wabunge na madiwani katika wilaya yetu ya Kaliua. Tunampongeza sana Mama Samia. Mama Samia mitano tena, Oktoba tunatiki.
Naitwa Kafuko Haruna, ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM mkoa wa Tabora kutoka kata ya Ufukutwa. Lakini tunamshukuru Mungu, tumepiga kura za maoni na kumpata aliyeongoza ndugu Dennis Longino Kilatu kwa nafasi ya jimbo letu la Kaliua. Lakini uchaguzi wetu ulikuwa ni wa wazi, wa huru na wa haki, na kimsingi umeridhika na mchakato uliofanyika. Tunasubiri vikao ili kumpata mwakilishi ambaye atapeperusha bendera ndani ya jimbo letu la Kaliua.
Wilaya ya Kaliua ina majimbo mawili ya uchaguzi, jimbo la Kaliua na jimbo la Ulyankulu, ambapo awali akitangaza matokeo ya wagombea kiti cha ubunge, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kaliua Eliudi Shemauya amebainisha matokeo kwa kila jimbo.
Jimbo la Kaliua, idadi ya kura zilizopigwa zilikuwa ni 6944. Kura zilizoharibika ni 150. Idadi ya kura halali zilikuwa ni 6794. Matokeo, Yona Lucas Maki alipata kura 270. Profesa Mangasini Atanas Katundu alipata kura 432. Alois Andrew Kwezi yeye alipata kura 806. Ndugu Joseph Enoch Tama yeye alipata kura 1887 na ndugu Dennis Longino Kilatu yeye alipata kura 3000. Kwa hiyo katika jimbo lenu hili la Kaliua, ndio aliongoza kwa kura ndio alikuwa ni Dennis Longino Kilatu. 3399. Jimbo la Ulyankulu idadi ya kura zilizopigwa ni 7007. Idadi ya kura zilizoharibika 136. Idadi ya kura halali ni 6871. Matokeo, ndugu Alex Chigaitani Mwagile kura 65. Ibrahim Rashidi Kitupa kura 121. Selemani Dennis Onesimo kura 774. Rehema Juma Migira kura 961. Sydney Enoch Msonde kura 1819. Ndugu Jafaeli Masanja Lufungija amepata kura 3131. Kwa hiyo katika jimbo la Ulyankulu aliyeongoza kwa kura nyingi alikuwa ni ndugu Jafeli Masanja Lufungija.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kaliua Daktari Gerald Mongella amepongeza hali ya utulivu kipindi chote cha mchakato wa kura za maoni, akiongeza kwa kutoa wito kwa wanachama na wananchi kujitokeza kwa wingi kupiga kura Oktoba 29 mwaka 2025.
Sisi ambacho tulikuwa tumeamua kifanyike ni kwamba boksi la kura liseme. Kwa hiyo na maboksi ya kura yamesema. Nawashukuru na nawapongeza sana kwa utulivu wenu, ushirikiano wenu na kwa namna ambavyo mmefanya bila kelele wala kusukumana.